Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mtaa da wa msaka mbakaji wa mtoto usiku. Mwanafunzi wa Dar es Salaam ameweza kuwekwa mbaroni kwa upotoshaji wa COVID-19. Ni habari ambayo inabidi pia uifahamu kupitia kwenye hii video ambayo unaitazama right now. Mwana HAS_BILLION live magazetini, tunakusogezea habari kubwa zaidi ambazo zimejitokeza. Kama ambavyo nimeshawaambia, nitakuwa nakusogezea habari moja baada ya nyingine kwenye kipindi cha kwanza kabisa cha live magazetini. Kama umepata time ya kuweza kutazama habari ya kwanza kwenye magazeti, nadhani nimeshakusogezea mambo yote makubwa zaidi ambayo yamejitokeza kwenye kurasa za magazeti. Kwa sasa nakusogezea taarifa ndogo ndogo sasa ambazo zimejitokeza, na taarifa ya kwanza ambayo naisogeza ni kutoka kwenye gazeti la Mwananchi, ambapo naambiwa ya kwamba mtaa da wa msaka mbakaji wa mtoto usiku, na habari hii ipo ukurasa wa 3. Leo tukiwa tumeamkia siku ya Pasaka, leo ikiwa ni siku ambayo Wakristo wote duniani kote tunaelekea kuweza kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kadri ya imani yetu kwenye makanisa ambayo tumejaliwa. Lakini pia kwa bahati mbaya ni kwamba kipunga tutakuwa hatukipigi vizuri, yani hatujumuiki na ndugu jamaa na marafiki, bebe, mjomba, nani, wote hatutokuwa na uhuru wa kukutana. Hiyo yote ikiwa ni kuhakikisha kwamba tunajikinga zaidi na janga la ugonjwa huu wa corona. Sasa unaambiwa habari mbaya sana ambayo imenifikia ni pale ambapo naambiwa mbakaji amembaka mtoto usiku usiku. Yaani huyu jamaa sijui alikuwa anawaza nini, kambaka usiku usiku, eh? Habari mbaya sana ambayo imenifikia, nikasema wacha nisogeze kwa ajili ya Mwana HAS_BILLION ambaye amekuwa akitune in kupitia HBTV ili atambue ni habari gani ambazo zimejiri zaidi kwenye kurasa za magazeti siku hii ya leo. Ilikuwa ni habari ambayo nimeitoa kwenye ukurasa wa gazeti hili la kwanza kabisa, gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna habari zingine ambazo hizi ni habari ndogo ndogo. Habari kubwa nishakusogezea kwenye live magazetini kipindi cha kwanza kabisa ambacho kiliweza kujitokeza kwenye kurasa za magazeti. Kipindi ambacho kiliruka mwanzoni kabisa nishakusogezea habari nyingi sana kwenye kurasa za magazeti. Kwa hiyo hapa na kuangalizia habari ndogo ambazo zimejitokeza ambazo unabidi uzifahamu. Mwanafunzi wa Dar es Salaam ameweza kuwekwa mbaroni kwa upotoshaji wa COVID-19. Ni habari ambayo inabidi pia uifahamu kupitia kwenye hii video ambayo unaitazama right now. Mwanafunzi UDSM mbaroni, upotoshaji wagonjwa wa COVID-19. Hiyo ni habari ambayo tumeipata ikabidi tukusogezee kupitia magazeti siku hii ya leo. Mimi ni Has_BILLION na kazi yangu ilikuwa ni kusogezea hizo habari kubwa zaidi mbili, ya mwanafunzi kuwekwa mbaroni kutokana na kupotosha habari za corona, na leo ikiwa ni siku ya Jumapili, ili uweze kutambua ni nini ambacho inabidi ukifanye na wewe pia usije ukajikuta umeingia kwenye mikono ya sheria. Lakini pia kubwa zaidi ni kwamba mtaa wa Dar es Salaam unamsaka mbakaji wa watoto usiku usiku. Hey, ukurasa wa 3, chukua gazeti hilo uweze kujisomea na kuipata habari hiyo. Kazi yangu ilikuwa ni kusogezea live magazetini habari ndogo ndogo ambazo nimezipata wakati na kusomea habari kubwa zaidi zote ambazo zimejitokeza kwenye habari ya kwanza ya live magazetini. Mimi it has billion, I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB